This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani, Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
Like in North Carolina, they're flocking out of our country because we have politicians that don't know what to do. We're bringing them all back.
That he has talked about turning the American military on the American people.
Kampeni nchini Marekani zikiwa zimepamba moto, huku miamba miwili kutoka vyama pinzani wakitunishiana misuli, kila mmoja akivutia upande wake. Ni Kamala Harris kutoka chama cha Democratic na Donald Trump kutoka chama cha Republican. Kiasi kingi cha fedha katika kampeni hizi tayari kimeshatumika, huku maswali ya msingi ambayo walio wengi wangependa kufahamu majibu yake ni chanzo cha fedha zinazowasaidia miamba hawa kuendesha kampeni zao. Katika mchakato mzima wa kuendesha kampeni za uchaguzi kwa wagombea wa nafasi ya urais, kuna vyanzo vikuu vitatu ambavyo kupitia hivyo wagombea huweza kuendesha kampeni zao. Moja ya vyanzo hivyo ni michango binafsi ambayo wagombea wenyewe hupitisha kwa wadau mbalimbali ili kuunga mkono kampeni zao. Katika uchaguzi wa mwaka huu, mgombea Kamala Harris kupitia chama cha Democratic na Donald Trump kutoka chama cha Republican walishaanza kutembeza kapu kuchangisha michango kwa ajili ya kampeni zao. Kamala Harris alivunja rekodi kwa kuchangisha kiasi cha dola za Marekani milioni 81 ndani ya saa 24 katika kampeni yake ya kwanza baada ya rais wa Marekani Joe Biden kutangaza kuwa hatagombea muhula wa pili. Kwa upande wa chama cha Republican, mgombea wa chama hicho ambaye ni rais mstaafu wa Marekani Donald Trump alifanikisha kuchangisha kiasi cha dola za Marekani milioni 52.8 katika kampeni yake ya kwanza. Mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka huu, mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris aliumaliza mwezi huo akiwa na kitita cha dola za Marekani milioni 235.5, huku mpinzani wake Donald Trump akiumaliza mwezi huo akiwa na dola za Marekani milioni 134.6. Kwa mujibu wa chombo cha habari nchini Marekani NBC, mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu, Kamala Harris alishafikisha kiasi cha dola za Marekani bilioni 1 kwa kuchangisha. Kamala amejipanga vyema kuhakikisha kuwa suala la fedha lisiwe kikwazo kwake kuingia ikulu ya White House. Njia nyingine ambayo imewawezesha wagombea hawa kupata fedha kwa ajili ya kuendesha kampeni zao ni kupitia kamati za kampeni za vyama vyao. Kutokea mwezi Januari mwaka 2023 hadi Agosti 31 mwaka 2024, kamati ya kampeni ya chama cha Democratic iliwezesha kupatikana kiasi cha dola za Marekani milioni 678.2, ikiwa ni mara mbili ya kiasi kilichochangishwa na kamati ya kampeni ya chama cha Republican ambacho ni dola za Marekani milioni 309.2. Shirika la Marekani linalofahamika kama Political Action Committee, PAC, pia lina mchango mkubwa sana katika uwezeshaji wa kifedha kwa wagombea wa urais nchini humo. PAC hutoa fursa kwa wadau mbalimbali kuweka fedha zao kuwaunga mkono wagombea wa urais. Tangu mwezi Januari mwaka huu hadi sasa, PAC imeweza kukusanya kiasi cha dola za Marekani milioni 329.4 kutoka kwa wadau mbalimbali wanaomuunga mkono mgombea wa chama cha Republican Donald Trump, huku ikikusanya kiasi cha dola za Marekani milioni 256.6 kutoka kwa wadau wanaomuunga mkono Kamala Harris. Tangu mchakato wa kampeni ulipoanza mwaka 2023 hadi sasa, tayari Rais wa Marekani Joe Biden na Kamala Harris wameshatumia kiasi cha dola za Marekani milioni 444.5 katika kampeni zao, huku Donald Trump akitumia kiasi cha dola za Marekani milioni 177.6. Kwa upande wa shirika la Political Action Committee PAC limeshatumia kiasi cha dola za Marekani milioni 167 kwa Kamala Harris, huku likitumia dola za Marekani milioni 55.2 kwa Donald Trump. Mtazamaji, tunafunga ukurasa huu uliomulika vyanzo vya fedha vinavyowawezesha wagombea kutoka chama cha Democratic na Republican kuendesha kampeni zao kuelekea uchaguzi wa mwezi Novemba tarehe 5 mwaka huu. Tukutane wakati mwingine kuzungumzia masuala mengine ya kuhusu uchaguzi wa Marekani.